Yanga, si kwa kuja yeye ni
Lakini hapo kuna taarifa anahusishwa James Kotei kurejea Tanzania na kujiunga na timu ya Yanga. Bado haijawa official jamani, sio mkakabana ko.
Ila
Kuna picha hili
Picha zinatembea tayari kwamba
picha ninatembea na nasikia anatua leo.
zinatembea tayari ashatua.
anatua leo.
Mchana huu ambao
Anakuja.
Nafikiri ni baada ya lile panga la the Tigers wa South Africa, wale Kaizer Chiefs kupita.
sisi tulikuwa hapa.
Kaizer Chiefs kule alikuwa hajacheza muda mrefu.
Ya, na pia alikuwa hapati nafasi.
Pati nafasi ya. Na ndio ujue kwamba kwa wenzetu unaweza ukaenda na usipate nafasi, ulipambanie kweli.
Very sure. Maanake unakutana na watu wako mileage mbali zaidi ya wewe. Alafu pia mimi naona Kotei bado ana kitu sana cha kuofa kwenye hizi timu zetu za kwenye ligi ya Bongo hapo tayari ana
Kwangu mimi na kwenye ligi ya Bongo ya
Anaenda kucheza na kina Shishimbi kule Jangwani.
uzoefu nayo.
na kwenye kiwango chake ambacho ameondoka nacho wakati yuko Simba, ana uwezo wa kwenda kutuliza ile eneo la ulinzi la Yanga, kwa maana alikuwa na offer sometime namba 4, kuna muda anaweza kucheza namba 6. Kwa kiwango kile kama bado anacho anaweza akaofa.
Ah, sawa. Haina shaka.
Alafu faida nyingine kwa msikilizaji, unajua unasikia mchezaji ameenda labda nje lakini bado hajapata nafasi ya kucheza labda hata miezi 6.
Ila
Unajua usifikiri atarudi akiwa mbovu kuliko alivyoondoka.
Ah, kaona
ya
Anaweza akarudi na
vingi.
na akili nyingi
idea zaidi hata
Kaona vitu
ya
alivyoondoka. Yeah, sure.
vingi mno.
Zaidi hata yani angepata nafasi.
Vizuri, basi poa. Kwa hiyo dabi nyingine itakuwa ni lini? Ngoja tusubiri, tutaangalia dabi nyingine ya marudiano kama atakuwepo na
Sisi na wao.
sisi na wao,
tumshuhudie, tuangalie itakuwaje.
Sisi na wao ya Khalid.
sisi na wao
Maki kwa usajili huu wanakuambia wenyewe huko Jangwani kwamba mnyama si akaomba kukutana.
Wanasema dabi imeshindikana Mapinduzi kwa sababu watu hawajapewa muda wa
Haya bwana.
wanakwambia lile goli la Mapinduzi
kujiandaa.
Dabi hailazimishwi, dabi ukilazimisha haiji.
Balama. Unasikia Aridi, goli la Mapinduzi Balama ni sawa sawa na ile goli alofunga Jones wa Liverpool dhidi ya Everton.
Hapana, mimi si hapana, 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 hapana.
Yeah, sure.
Huko unabidi uniache kwanza.
Haya, mi naona ni kama la Bernardo Silva Man City
Hapana, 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 hapana.
Ya Bongo ndio unaweza kusema inaweza kushinda mechi yoyote. Aina ya Simba ni aina ya timu yoyote kama ilivyokuwa Tanzania, na ndio maana inaweza kushinda na kudraw. Umeona game ya jana dhidi ya Azam, wao mashabiki ama wachezaji walikuwa tayari washaingia kwenye mind ya kwamba sisi ni timu kubwa, tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. Timu kubwa lazima mchezaji uwe na akili, uwe na nguvu. Sasa wewe timu mtu una akili unazidiwa nguvu, nasema wewe timu kubwa kweli?
na morali pia.
Yaani game sio nguvu, morali iko kwenye nguvu. Wachezaji wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unarudi Yanga amepampishwa tu kidogo, cheza hivi, Simba imepotea. Sasa wewe hiyo utasema iko kwenye link ya timu kubwa?
Bana,
Lakini pia Mr. Khalid, pia unajua mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni.
ya Kaisari mwachie Kaisari pia.
Unajua unaposoma nani ukurasa mmoja, pitia neno kwa neno, nukta kwa nukta, kituo kwa kituo, sio mkato kwa mkato.
Yeah.
Manara pia kabla ya game alisema kwenye ile press, au sio? Kwamba lakini tusiende na matokeo yetu mfukoni.
Ndio hivyo.
Yaani aliwapa alert watu.
Sasa
Unajua watu wanampigia mawe sana yule jamaa, lakini aliwapa watu alert mapema.
bana, wiki hii pia jana ni kujuze draw ya raundi ya 4 ya michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup imechezwa, ambapo Namungo wao watakutana na Biashara United na Mtibwa dhidi ya Sahare All Stars, JKT Tanzania dhidi ya Tukuyu Stars, Simba dhidi ya Mwadui FC, Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, Azam FC dhidi ya Friends Rangers, Kagera Sugar dhidi ya Mighty Elephants, Lipuli dhidi ya Kitayosa FC. Na mechi nyingine kwa ni kati ya Gwambina dhidi ya Ruvu Shooting, African Sports dhidi ya Alliance FC, Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City, Ndanda FC dhidi ya Dodoma FC, Majimaji dhidi ya Stand United, huku Ihefu akivana na Gipco FC, KMC dhidi ya Pan Africans na Panama FC dhidi ya Mtwivila City mechi hiyo. Lakini sasa draw ya raundi ya 5 pia ikachezwa sasa, ambapo mshindi kati ya Polisi Tanzania na Mbeya City atakutana na mshindi kati ya Namungo na Biashara United, na mshindi kati ya Ihefu na Gipco watakutana na mshindi kati ya Azam na Friends Rangers. Mshindi kati ya JKT Tanzania na Tukuyu All Stars atakutana na mshindi kati ya African Sports na Alliance. Mshindi kati ya Yanga na Prisons atakutana na mshindi kati ya Gwambina na Ruvu Shooting. Mshindi kati ya Kagera Sugar na Mighty Elephant atakutana na mshindi kati ya KMC na Pan Africans, na mshindi kati ya Panama dhidi ya Mtwivila atakutana na mshindi kati ya Mtibwa na Sahare. Mshindi kati ya Majimaji na Stendi atakutana na mshindi kati ya Simba na Mwadui, na mshindi kati ya Ndanda na Dodoma atakutana na mshindi kati ya Lipuli na Kitayosa. Na imekwisha wekwa hadharani kwamba fainali itafanyika wapi ese?
Yeah.
Ni Ruvuma huko.
Amini Sumbawanga.
Sumbawanga, Rukwa.
Huko Rukwa, Nelson Mandela.
Nelson Mandela, uwanja wa Nelson
Kwa hivyo ndo fainali itapigwa huko mwezi Mei.
Ya michuano hii ya kombe la shirikisho tarehe 30 mwezi Mei.
Tarehe 30 mwezi wa 5. Yeah.
Lakini Halidi, mimi nataka niongeze kitu kimoja hapo kwa sekunde chache ili kidogo nadhani TFF pamoja na management nzima atalitazama. Unajua ujabu utazama uwanja wa Nelson Mandela, nimeangalia baadhi ya picha na infrastructure zake kidogo haupo vizuri, alafu ukitazama unaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho ambayo tunategemea mtu ambaye anaenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa.
Ambayo inamtoa bingwa aende kimataifa ya.
Kwa hiyo nadhani hili huu ni mwezi wa kwanza na fainali tarehe 30 mwezi wa 5. Hebu walitazame kidogo kwa jicho la pili hali ya ile ya uwanja.
Ni kama ilivyokuwa kwenye uwanja wa Ilulu.
Ila msimu uliopita uwanja wa Ilulu waliufanyia vizuri.
Wa Ilulu pia walifanya marekebisho. Lakini sasa yasema marekebisho haraka haraka ukashindwa kukidhi vile.
Na hata leo nimesikia kwenye moja ya chombo cha habari na nili Salum Madadi nahisi kitu kama hicho ameongea ule uwanja kweli hauko kwenye quality nzuri, kwa hiyo wataufanyia marekebisho kadri wanavyoweza ili mradi ifike katika level ambayo
Hali nzuri ya.
Ila ndani ya miezi 5 nafikiri wanaweza wakafanya kitu.
Inaweza ukafanya kitu ya.
Ya bado muda upo.
Bana, kuna mechi ambazo zimepigwa michuano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, Mtibwa wakitinga katika hatua ya fainali. Hongera zao Mtibwa kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Unajua kuna mtu alikuwa anasema sisi Yanga bana tumewaachia tu Mtibwa. Nasema hapana, mnawakosea Mtibwa.
Yeah.
Mtibwa amefanya kazi nzuri, walistahili pongezi. Unajua fighting spirit within 90 minutes mpaka unapata unachokitaka sio kitu cha mchezo.
Yeah. Sio kitu kidogo.
Yanga naonekana waliridhika na kile walichokipata.
Yeah.
Kajua tunawamudu. Unajua kazi ni ngumu sana kuzuia kuliko kutafuta ushindi.
Kabisa.
Sasa hali ikawa tofauti kidogo, na hongera pia kwa mdogo wangu Ramadhani Kabwili.
yeah.
Amefanya kazi nzuri sana pia katika safu ya
Na kama sijakosea anazaliwa leo Ramadhani Kabwili.
leo. Okay, basi happy birthday Ramadhani Kabwili. Na lakini mechi hiyo ikamalizika, Mtibwa ameingia fainali. Mechi nyingine ya nusu fainali imepigwa jana, Simba dhidi ya Azam FC, na mechi ikamalizika kwa mikwaju ya penalty, sare sare maua wakatoana kwa mikwaju ya penalty.
Azam.
Azam naye bingwa mtetezi anaaga mashindano, Simba anaingia katika hatua ya fainali. Fainali ya msimu huu unaweza yani tunaweza kusema kuna utofauti gani na fainali ya msimu uliopita?
Binafsi kwanza nikianza kwa Mtibwa, unajua ndani ya hii miaka 5 ya hivi karibuni, tuseme tangu 2016 mpaka leo, Mtibwa amefanikiwa kwenye kitu kimoja kikubwa sana ambacho watu hawajakilinki pia. Unajua Mtibwa alimuondoa Yanga 2016 kwenye nusu finali,
Yeah.
Yeah.
akacheza na URA finali, akafungwa goli 3.
Yeah.
URA ya kina bwana kina Simon Masa Masaka, kina Jimmy Kulaba.
Kina Jimmy Kulaba.
Watu hao.
Yeah.
Na ndio ilikuwa mapinduzi zenyewe.
Hizo mapinduzi yako inanoga.
Ilikuwa imechangamka kweli kweli.
Yeah, lakini Mtibwa by the time alimuondoa Simba kama utakumbuka.
Yeah.
Mtibwa kina Kichuya, kina Shaban Liti.
Kina Kichuya ndo hao wakaondoka kenda Simba.
Of course. Mtibwa tena msimu huu anamuondoa Yanga. Kwa hiyo unaweza ukasema Mtibwa moja ya timu ambazo katika michuano hii ya Mapinduzi wamekuwa serious sana.
Yeah.
Japokuwa imebaki kuwa timu katika zile top ranks, zile timu 5 za katika ligi kuu ya Tanzania ambazo zimeendelea kusustain na kuendelea kubaki kwa muda mrefu. Mtibwa amekuwa na msuli huo, lakini kwenye Mapinduzi wanajipambanua kweli kweli. Na hata hali yao uliona the way walivyokuwa wakipambana, au sio bana? Wakina Kibwana Shomari hawa, wakina Amini Abdul Halim Humud, unaona ile spirit yao ni kubwa sana kwenye michuano ya aina hii.
Yeah. Na Salum Kihimbwa nimeona alivyokuwa anafanya vitu vyake mbele.
Sure kabisa. Lakini vile vile umeangalia mechi kama ya jana ya Simba na Azam. Bado Simba pamoja, Simba trend yao nimeiangalia tangu kocha ameichukua. Unajua mechi ya kwanza alishinda goli 6. Mechi iliyofuata akashinda 4, akaanza kushinda 2-2 mpaka game ya Yanga. This time around game ya juzi Simba walishinda goli 3 ile kabla ya nusu finali. Jana wameshindwa kupata goli lolote. Nafikiri kadri muda unavyoenda mbele ni kama striking force inapungua makali. Nafikiri inapungua makali kulingana na creativity. Jana nilikuwa naiangalia Simba ambayo ilimkosa typical namba 10 ambaye angeweza kuisearch timu kama Azam iweze kutoa chenchi mapema wapate ushindi wa mapema.
Lakini defensive line ya Azam ilikuwa vizuri sana.
Kwa vizuri ikiwa na kina
Yaani
Yaani kuna pointi moja ambayo nimeongezea hapo.
Yakubu. Yeah.
Mwalimu ametoa ule utamu ambao ulikuwa ushajiunga wa Simba.
Yeah.
Anaanza kutengeneza aina ya kikosi chake ambacho anaweza kuja kutumia.
Anakitaka yeye. Yeah. Kwa hiyo naona ni Simba ambayo ina struggle katika siku za hivi karibuni. Once wanapokutana na timu ambayo iko compact, na Mtibwa ni wazuri sana kwa kutengeneza defense na muunganiko wa viungo.
Kwa hiyo mimi binafsi naiona ni fainali ambayo sio ya upande mmoja kama watu wanavyoizania, kwa sababu Simba ilivyozaniwa game na Yanga, Simba ilivyozaniwa game na Azam jana, imeendelea ku prove watu wrong katika mind zao.
Yeah. Watu walitarajia Simba na Yanga wangekutana.
Nafikiri Simba kwa wanachokiwaza na mashabiki urahisi wa hizi game
Kuna jamaa anasema kama Simba wanawataka Yanga wapande boti warudi huko. Wafuate.
Au kuna kauli za kishabiki wanakuambia Yanga amekimbia.
Wakimbie.
Na Simba hawajaamua kujitoa pia wakutane mshindi wa tatu, au sio?
Lakini hakuna
Hakuna msimu.
Lakini nachoweza kiona ni game ambayo binafsi naitarajia kwa hamu sana, na ndipo huwa mimi nasemaga Mtibwa ndo waga eneo lao la kujiuza wachezaji wao.
Bana, mi nataka nimuulize Jackson.
Yeah.
Kwenye hii finali.
Naomba kabla hujamuuliza Jackson, pia mimi naweza nikasema katika hii mwaka jana na mwaka huu mwanzoni, nampongeza sana kocha Zuberi Katwila.
Zuberi Katwila.
Unajua ameingia finali na ile timu ya vijana under 20 Uganda akabeba.
Yeah.
This time tena anaipeleka timu finali.
Anaenda kubeba huyu.
FA tena wako vizuri.
Anaenda kubeba.
Kwa hiyo namuona Katwila ni mtu fulani mwenye DNA za kufanya.
Alidi. Naomba hicho kipande cha sauti yako nitumie baadaye.
Haina shaka.
Na afu ongea kabisa.
Anaweza sikaishafika finali.
Kwa unaona Zuberi Katwila ana VDNA, ana VDNA
Finali chochote kinaweza kutokea.
chochote kinaweza kutokea,
vile finali.
Kwa nini hamtaki kumpa credit?
haijalishi
Haridi amesema Mtibwa anaenda kubeba.
Maana niko anaenda kubeba, mimi nimesema anaenda kubeba.
Yaani moja kwa moja.
Nimemaliza mjadala.
kwamba na uhakika
Au unataka tuweke mzigo?
Isiwe rangi ya Jackson sio inashabiana pia na moyo wangu.
ili vazi tu jamani.
Bana, DJ kwako Jackson, tunampa nafasi gani Mtibwa? Mtibwa ambaye ameonekana kuwa na uwezo mzuri sana wanapokuwa wanashambulia, na japo wanaposhambulia na kuwa na umakini wa kutawanyika kuzuia baadhi ya nafasi, na kitu ambacho waliwawini sana Yanga katika mechi yao. Walicheza vizuri sana. Yaani kwa mtu ambaye anashindwa ku appreciate uwezo wa Mtibwa, huyo atakuwa ni Yanga.
Kwanza ni mashindano ambayo hajawa ya muda mrefu sana, ilikuwa ni mashindano mafupi na tumeshuhudia mtu akifunga tu akishinda anafika katika hatua ya nusu fainali. Jaribu utazama mpaka hatua ya nusu fainali, bado kweli timu zimejipanga, kwa sababu hakuna mtu aliyoshinda naye dakika 90. Unaona Yanga dhidi ya Mtibwa bao 1-1, mtu anatolewa kwa penalty. Jana tumeona na Simba na Azam bado bila bila, lakini ukitazama mchezo ambao tutaenda kushuhudia wa fainali hautokuwa mrahisi kwa pande zote mbili, kwa sababu kumbuke ni Simba ambayo pia kwenye squad yake kuna baadhi ya wachezaji pia hawapo ambao hawakuungana na timu. Kwa hiyo sio Simba ile ambayo imekamilika kwa 100%. Lakini ujaribu kuwatazama Mtibwa, almost wana kikosi chote ambacho kimekuwa kikifanya vizuri. Umeona hata namna ambavyo waliweza kufanya competition kubwa sana na Yanga juzi, especially katika eneo la ulinzi walikuwa wazuri sana, na kitu ambacho kiliwapa shida sana Yanga kuweza kufanya penetration katika eneo lile la defenders wa Mtibwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka hautokuwa mchezo mrahisi, na ni mchezo ambao kama Godwill alivyozungumza hautobezi katika upande mmoja. Nadhani kitu pekee ambacho kitajaji mchezo huu ni ubora wa makocha kwa pande zote mbili na namna ambavyo wataweza kuenda kuimplement mbinu zao katika mchezo huu, ndio kitu pekee ambacho kitakachoweza ku
Yeah, tumjuze pia msikilizaji taarifa za wiki hii. Mchezaji bora wa mwezi Disemba, pia kocha bora wa mwezi Mkwasa baada ya kuifundisha tu Yanga kwa mechi kadhaa ambazo amekuwepo tayari ameondoka na tuzo yake na ni kocha bora wa mwezi huu, mwezi uliopita, mwezi Disemba.
Lidi.
Na Kahata pia amekuwa mchezaji bora.
Hilo swala tukianza kulijadili tunaweza tusilimalize.
Litachukua muda mrefu,
Sasa hapo utakuwa unabishana na shirikisho.
Unajua mimi hapana.
lakini ngoja nikwambie, ukianza kubishana kwenye hizi tuzo, kumbuka zina mchakato wake, na ili zifanikiwe apate fulani, mchakato wake unatimia.
Kwenye
Ndio maana kuna kipindi alipewa kocha, kipindi kile ameondoka kocha mkuu Hans kwenye timu ya Azam, walibaki Idi Cheche na Mingange.
yeah.
Wale walicheza, walipiga, walikuwa wanashinda mechi karibu zote walizokuwa
Ya.
Yeah.
wanacheza na wanashinda goli nyingi. Na japo kocha wa Simba alikuwa anashinda pia mechi zake, lakini ushindi wao magoli yake ulikuwa ni mwembamba pia.
Ndio.
Na kuna baadhi ya mechi hii alikuwa alipata draw na kama sikosei. Lakini alipewa kocha bora wa mwezi. Pale kukawa na doubt kidogo kwamba kwa nini kina Meja Abdul Mingange hawakupewa, kwa sababu wao wamechukua timu ilikuwa inafanya vibaya, wameitoa kwenye nafasi ile ambayo inafanya vibaya, inapata matokeo. Alafu ni wazawa pia ambao wameonyesha kiwango kile, akapewa akapewa nani kocha wa Simba aliondoka, aliondoka, sawa.
Alipita ya.
Lakini ni tuzo ambazo zina mchakato wake. Watu wataibua maswali mengi.
Na wengi wameibua maswali sio kwa Sven van der Broek, nafikiri ni kwa Juma
Lakini mengi yamezungumzwa wiki hii.
Juma Mgunda.
Mgunda.
Juma Mgunda ya.
Yeah, Mgunda ameifanya Coastal imekuwa tishio, imeenda mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo.
Mgunda huyu alikuwa timu ya taifa Mgunda.
Yeah.
Lakini
Lakini hata Kahata wakati wanamkompea Mkwasa na kina Juma Mgunda na wenzake Sven, pia wanamkompea Kahata na mtu kama Bakari Mwamnyeto ambao amekuwa very focal point katika timu ya Coastal Union.
Na hata Kahata pia.
Na Coastal imekuwa stable.
Okay. Sawa, kikosi cha Yanga kimerejea Dar es Salaam baada ya kuondoshwa Mapinduzi, lakini wanajiandaa sasa kuelekea mechi yao inayofuata ligi kuu soka Tanzania bara, watavaana na Kagera Sugar. Na nimemuuliza pia afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz kwamba kocha waliomwajiri kocha mpya atakuwepo bwana Luke.
Mwalimu kukaa ni lazima, mwalimu kukaa ni lazima, na lazima aangalie nini kinachohitajika na jambo gani lifanyike. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mungu tu, kila kitu kitaenda sawa na mambo yataenda vizuri insha Allah. Tunatamani kuona mwalimu anaanza kufanya kazi.
Haya, mwalimu alikuja na mchecheto kwelikweli, lakini ile clip yake akionyesha ni DJ. Na nilikuwa napenda namna ambavyo ana mix. Anafanya ufeel muziki. Yaani unajua kuna DJ fulani akipangilia zile playlist zake nini akiwa anachanganya, yani anakufanya na wewe kama ni mtu wa muziki kweli
Naenda.
Umri wake lazima awe mzoefu kwenye mambo haya.
lakini ni DJ mzuri sana. Ni DJ mzuri.
Hiyo nakwambia ile ndio inaonyesha kwamba na yeye falsafa yake ni ya kwenda kucheza mpira wa kasi sana.
Mpira wa ki-DJ.
Yani ile amsha amsha ile, yani kwamba timu muda wote shambulie. Sasa sijui itakuwa
Haya bwana.
Wewe Siro unataka kuniambia
kweli.
Mimi siweki comment kutokana na rangi ya jezi yake.
mashabiki wajiandae?
Yani sijui.
Oa Jackson, wewe unataka kuniambia mashabiki wajiandae kucheza sana
Sijui.
Kwani ngoja nikwambie, kwani kuwa akiwa na kipawa cha kumix nyimbo ni kipawa tu, atabaki kuwa kocha.
muziki? Yeah.
Mbona mimi nipo hapa ni mtangazaji, lakini ikifika nyumbani najua kupika pilau, napika pilau vizuri tunakula.
Ila kuna
Ile pilau letu ambao halikuiva vizuri juzi.
Mimi
hapana bwana, mimi nilipiga moja hatari.
alipiga Faridi alipiga.
Aridi
Wewe bwana wewe acha hiyo.
kuna ukakasi kwenye issue ya coach wa Yanga, si kwa kuja yeye ni
Lakini ambao kuna taarifa anahusishwa James Kotei kurejea Tanzania na kujiunga na timu ya Yanga. Bado haijawa official jamani, sio mkakabana ko.
Ila
Kuna picha lili
Picha zinatembea tayari kwamba
picha ninatembea na nasikia anatua leo.
zinatembea tayari ashatua.
anatua leo.
Nafikiri
Mchana huu ambao
Anakuja.
ni baada ya ile panga la the Tigers wa South Africa, wale Kaizer Chiefs kupita.
sisi tulikuwa hapa.
Kaizer Chiefs kule alikuwa hajacheza muda mrefu.
Ya, na pia alikuwa hapati nafasi.
Pati nafasi ya. Na ndio ujue kwamba kwa wenzetu unaweza ukaenda na usipate nafasi, ilipambanie kweli.
Very sure. Maana yake unakutana na watu wako mileage mbali zaidi ya wewe. Alafu pia mimi naona Kotei bado ana kitu sana cha kuofa kwenye hizi timu zetu za ligi ya Bongo ambayo tayari ana
Kwangu mimi na kwenye ligi ya Bongo ya
Anaenda kucheza na kina Shishimbi kule Jangwani.
uzoefu nayo.
na kwenye kiwango chake ambacho ameondoka nacho wakati yuko Simba, ana uwezo wa kwenda kutuliza ile eneo la ulinzi la Yanga, kwa maana alikuwa na offer sometime namba 4, kuna muda anaweza kucheza namba 6.
Okay.
Kwa kiwango kile kama bado anacho anaweza akaofa.
Sawa. Haina shaka.
Alafu faida nyingine kwa msikilizaji.
Ila
Unajua unasikia mchezaji ameenda labda nje lakini bado hajapata nafasi ya kucheza labda hata miezi 6. Unajua usifikiri atarudi akiwa mbovu kuliko alivyoondoka.
Kaona
ya
Anaweza akarudi na
vingi.
na akili
idea zaidi hata
Kaona
nyingi ya
alivyoondoka.
vitu vingi mno.
Yeah, sure. Zaidi hata yani angepata nafasi.
Vizuri, basi poa. Kwa hiyo dabi nyingine itakuwa ni lini? Ngoja tusubiri, tutaangalia dabi nyingine ya marudiano kama atakuwepo na
Sisi na wao.
sisi na wao,
tumshuhudie, tumwangalie itakuwaje.
sisi na wao
Sisi na wao ya Faridi.
Maana kwa usajili huu wanakuambia wenyewe huko Jangwani kwamba mnyama si akaomba kukutana.
Wanasema dabi imeshindikana Mapinduzi kwa sababu watu hawajapewa muda wa
Haya bwana.
wanakwambia ile goli la Mapinduzi
kujiandaa.
Dabi hailazimishwi, dabi ukilazimisha haiji.
Balama. Unasikia Aridi, goli la Mapinduzi Balama ni sawa sawa na ile goli alofunga Jones wa Liverpool dhidi ya Everton.
Hapana, mimi si hapana, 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 hapana.
Yeah, sure.
Huko unabidi uniache kwanza.
Haya, mi naona ni kama la Bernardo Silva Man City.
Hapana, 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 hapana.